Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa daima, wafuatiliaji wa channel yenu, Channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, tunamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyenu vya sheria na maisha. Kumbuka daima, bila sheria hauna maisha. Tukiwa na wageni wetu, mashehe wetu, vipenzi vyetu ambavyo vinakuja kutuzindua na kutuelimisha. Lakini kabla kumjua ni nani muhadhiri wa leo au ni nani shekhe wetu wa leo, twendeni katika mapumziko mafupi. Baki na channel yako, Channel Istiqama.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha na sheria ya
Tumerudi tena ndugu za Uislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, tukiwa na kipenzi chetu, mwalimu wetu, tena mimi nampenda sana, Sh.Haafedh Al-Sawwafi. Assalamu alaikum Sheikh Hafidh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umbe tunawiri Sheikh. Nimependa hiyo ibtisama Sheikh.
Barakallahu fikum. Jazakallahu khaira.
Labda nitakupa fursa ya kumwamkia ndugu yako mtazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Hafidh Al-Sawwafi, bila shaka, bila kupoteza wakati na wasaa, mtazamaji na ndugu zetu Waislamu kwa ujumla wanasikia ikhtilafu na khilafu. Kwanza kabisa Uislamu unautambulisha aje swala zima la khilafu na ikhtilafu?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim.
Suala la khilafu na ikhtilafu
Naam.
taban ni maumbile ya binadamu kutofautiana.
Ndio.
Hata ndugu anatofautiana na ndugu yake, hata mzee hutofautiana na mwanawe,
Naam. Ndio, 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 ndio.
hata jirani hutofautiana na jirani mwenzake.
Bila shaka.
Kwa hivyo kutofautiana ni maumbile Allah mtukufu ameyajaalia katika ulimwengu huu, tukitaka tusitake.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Haya ni maumbile ya Allah mtukufu kutofautiana. Na kuna vitu viwili hapo umevitaja, al-khilaf wal-ikhtilaf.
Ndio, ndio, ndio.
Tukija kimaana ya kilugha, ikhtilaf ni kitu kimoja ambacho kila mmoja anakiona kwa rai yake kitu kile kwa mujibu wa vielelezo vya hoja na dalili, bila kuzingatia uoni wa mwingine.
Aha.
Kisha inatokezea kutofautiana katika matokeo
النتائج.
nataij. Ama khilafu kilugha inatokana na neno khalafa, khilafan. Na khilafu inajengwa katika misingi ya kwamba huyu niliye naye lazima nitofautiane naye,
Aha. Atake
maadamu yeye kasema hivi, mimi lazima niseme vingine.
Vingine. Kwa malengo gani Sheikh lakini?
Hii inakuwa khalafahu, inakuwa inapatikana khilafu ndani yake,
Kukhtalifiana.
kukhtalifiana na kukhalifiana Kiswahili.
Aha. Naam. Kukhtalifiana na kukhalifiana. Labda tuweke wazi kidogo Sheikh. Naam.
Kukhalifiana manake yeye lengo lake ni kutofautiana tu na mwenzake.
Aha.
Ni sawa yule mwenzake yupo katika haki au yupo katika batili,
Aha. Ndiyo, ndio, ndio. Ina maana kumkosoa mwenzake kupo katika damu yake.
katika damu yake.
Naam.
Madamu hili imesemwa na fulani, lazima mimi nitofautiane naye tu.
Aha. Allahu akbar.
Kwa maana hiyo, katika khilafu kuna kitu nia ndani yake inagonga, inakuwa yule ambaye fikra yake ameijenga katika kukhalifiana na mwenzake hana lengo la haki.
Naam, naam, naam. Hal huyu ni mtu mwenye tabia ya ubishi Sheikh?
Kikawaida ni mtu mwenye tabia ya ubishi kama anavyosema Waarabu wanasema katika mithali maarufu wenyewe, anzun walau tarat.
La ilaha illallah. Ndio.
Yani hawa ni ndugu wawili walikuwa wanatembea kwa mbali, wakaona kitu cheusi, kisha wakatofautiana baina yao.
Ehe. Naam.
Mmoja akasema ni ndege, mmoja akasema ni ansi. Ansi ni aina ya kondoo.
Naam.
Kwa hivyo kila wanakaribia wanatofautiana katika uhakika wa kile kitu walichokiona, mpaka walipofikia karibu ya kile kitu kikaruka.
Naam. Kumbe ni ndege.
Sawa, akamwambia sikukwambia, alam aqul laka annahu ta'ir, sikukwambia kama ni ndege yule.
Naam, naam. Naam.
Akamwambia anzun wala ni kondoo, hata kama muhimu tutofautiane, habadilishi.
Hata kama ruka ni kondoo tu, ye habadiliki wala habadilishi. La ilaha illallah.
Kwa hivyo hii ni hatari.
Kweli kabisa.
Ikhtilafu ni mahmud kwa upande mmoja, kwa sababu ni rai nyingi,
Ndio. Sheikh, labda kidogo tukirudi nyuma, samahani, unaposema kwamba labda mtu ni katika damu yake jambo la ubishi, labda malumbano, labda mizozo, huyu labda anakuwa sengine ulipozungumzia swala zima la nia, tunaweza kusema kama wanavyosema Waarabu, khalif tu'raf, labda kutaka umashuhuri pia labda ajulikane.
ni katika malengo vile vile ambayo mtu anajipatia katika nafsi yake, ili niwe mashuhuri lazima nitofautiane na wengine tu.
Naam, naam, khalif tu'raf. Naam.
Khalif tu'raf ni kaida.
Naam.
Almuhim,
Naam.
khilafu siku zote inajengwa katika nia isiyokusudia haki.
Naam. Ndio, ndio.
Ina nia ima hawa nafsi, matamanio ya nafsi, au nia ya makusudio mengine kama hayo tuliyotaja, mashuhuri katika jamii.
Naam. Naam. Malengo mengine.
Ama ikhtilafu inakuwa ni bahth. Kila mwanachuoni anaangalia mwenyewe katika dalili husika, aya fulani, aya hadithi fulani, wapi nanipeleka katika haki kwa mujibu wa dalili, anafikia katika natija, na mwanachuoni mwingine anafanya kama vile, lakini natija zinakuja tofauti, inapatikana ikhtilafu katika kadhia moja, hali ya kuwa kila mmoja nia yake ni safi.
Aya fulani, hadithi fulani. Ndio. Naam. Naam, naam, naam.
Imefahamika nafikiri.
Safi kabisa, safi kabisa.
Kwa maana hiyo inakuja ikhtilafu katika umma huu ni rehma, kwa sababu ni taadudi al-ara.
Naam.
Inawezekana rai ya huyu ni bora zaidi kuliko ya mwingine, na rai ya yule vile vile
Aqrab ila sah.
ila siha kuliko nyingine.
Ndio, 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 ndio.
Na ndio hata Imamu Salimi rahimahullahu taala akasema baada ya kutaja usul, akasema wara'yu fi ghairi al-usuli juwiza wa wajibun an nataharra al-ajwaza, na rai katika yasiokuwa ya asli.
Manake Sheikh.
Asli nakusudia hapa ni kitabullahi na sunnati rasulillahi wal ijma'.
Wa sunnatihi as-sahiha. Naam.
Anasema wal aslu lilfiqhi kitabu albari ijma'un ba'da sunnati almukhtari.
Naam. Allahu akbar.
Vitu vitatu hivi.
Naam.
Kisha akasema wara'yu fi ghairi al-usuli juwiza, wara'yu fi ghairi al-usuli juwiza wajibun an nataharra al-ajwaza. Yani inatulazimikia sisi kukamata lile ambalo linakubalika zaidi kihoja na dalili lenye kufa taban hii na hapa inakuja matatizo Sheikh Rashid, masala ya khilafu au masala yenye ikhtilafu, wanaingia watu ambao hawajafikia daraja ya kuweza kuangalia dalili na kuweza kuchukua vielelezo vya kufikia haki katika suala husika, linakwenda katika amati nas, inakuwa ni matatizo katika jamii, linaleta tashwishi katika akili za vijana na akili za amati nas.
Naam. Kwa kufanya bahthi, kulifuatilia usuli yake. Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio. Allahu akbar. Sasa ni nani watu husika ambao wanaweza kustanbit al-ahkam bihaithu annahum yu'tamadu alayhim, wanaweza kutegemewa katika zile rai ambazo wanazozitoa katika bahthi zao?
Taban alulama,
Alulama الراسخون
wanavyuoni rasikhuna fil ilm, hawa ndio ambao wana kazi hii ya kuweza kuziangalia dalili,
walibobea. Naam, ndio, ndio, ndio.
wenye kujua mawadhi al-istinbat, sehemu gani za kuweza kuchukua hukumu za kisheria, wenye kujua dalili ipi ilikuwa ni sahihi na ipi ambayo si sahihi,
Kweli. Naam, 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 naam.
na wenye kuweza kupima rai za wanavyuoni wapi zinatufikisha katika haki.
Allah, sio kila mtu, sio kila mtu.
Sio kila mtu, la, sio kila mtu.
Naam, jazakallah khair.
Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Alulama, naam,
Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi.
Qaima bilqist. Naam.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun?
La yastawun, la yastawun.
Hata siku moja haiwezekani.
Naam, naam, naam.
Kwa maana hiyo wale ambao Allah mtukufu kawapa amana ya elimu, kawapa hii neema,
Alkhullas walikuwa ikhlas.
na wanatakiwa na ikhlasi kwanza kwa ajili ya Allah mtukufu,
Naam, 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 naam.
sio ikhlasi kwa ajili ya madhehebu zao.
Barakallahu fik Sh.Haafedh Al-Sawwafi wa jazakallah khair kwa hayo uliyofikisha, lakini pia kwa sababu ya wakati tunapozungumzia daraja za watu katika masala ya kutofautiana na hatari ya maswali yenye ikhtilafu ndani yake, hasa tunapozungumzia shekhe, watu wa kawaida na watu ambao wenye hamasa katika ubishi, mizozo na mizozo.
Taban, katika dini yetu tofauti zimegawika.
Naam.
Kuna tofauti zinazokamatana na masala ya kisiasa,
Naam.
na ndio mwanzo zilianza kufarikisha umma huu,
Naam.
na kuna tofauti zilizokamatana na masala ya kiitikadi, na kuwa ni masala ya kiusuli, na kuna tofauti zilizopatikana katika masala ya rai, masala ya fiqhi, masala ya vitendo.
Naam. Fiqhiyya. Naam.
Masuala ya vitendo haya katika masala ya fiqhi, mambo yanakamata na sala au funga au ndoa au mwezi wa Ramadhani au mambo ya hija, masala yanakamata na utendaji na ibadati hizi za kiwiliwili.
Naam. Naam. Mwezi wa Ramadhani. Naam, naam, naam. Fiqhiyya. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Haya masala na vioni wanavumiliana sana sana.
Ni furuu, ni branchi tu za naam, naam, naam.
Ni furui, ni branch. Wanasema katika masaili hizi alikhtilafu rahma,
Allahu akbar. Naam.
na vile wanasema man akhadha bi ra'yi alimin mujtahidin faqad bari'a dhimmatu, amechukua rai ya mwanachuoni mujtahid, ameegemea pahala pazuri katika masaili hizi.
Allahu akbar. Naam. Ameegemea pazuri. Naam.
Lakini kuna masala za kiitikadi, hizi masala khatira hazitakiwi kunakishiwa katika amati nas.
Ndio.
Wengi wa watu hawawezi kujua yaliyomo ndani yake, itikadi zao zimesalimika, wapo katika aqidatul awam, aqida la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na kwenda kusali na kufunga na kutoa zaka na ibada zake, anajua pepo moto, anajua waovu wenda motoni,
Naam. Naam. La ilaha illa Allah. Naam. Muhammad Rasul. Naam. Kuna pepo, kuna moto, kuna kaburi, kuna kifo, kuna kiyama, kuna malaika, kuna vitabu, kuna mitume, kuna
anajua waovu wanakwenda motoni, wema wanakwenda peponi, mambo yanamalizika. Ndio itikadi yake.
naam, naam.
Hata ukimtajia wakati mwingine masala ya khilafu katika za kimadhehebu katika masala ya itikadi, anakushangaa na kama sisi hatusemi namna hii.
Naam. Na kweli amewahi kuniambia mtu mmoja shekhe, anasema mimi sijapata kusikia mambo haya, sijawahi kuyasikia mimi, ndio mara ya kwanza.
Sema kusikia ndio mara kwanza ameishi raha mustarehe.
Naam, naam. Anaishi raha ustarehe. Naam.
Kiuhakika ya masala ni masala yanawahusu wanavyuoni wenye daraja yao,
Na kwa nini leo yamekuwa ya kila mtu shekhe?
kwa sababu kuna kitu kinaitwa intisar nafsi. Mtu anataka yeye apate ushindi wa kinafsi.
Amshinde mwenzake. Naam.
Kuna kitu kinakuja ushabiki, sawa. Kwa maana hiyo hii intisar nafsi sio kama mtu binafsi yake tu, hata kwa mustawa kimadhehebu.
Ndio, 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 ndio.
Maadamu mtu amekamatana na madhehebu yake, anaona kwamba hii ndio madhehebu sahihi, anataka yeye madhehebu yake ionekane kwamba ndio sahihi.
Rai fulani. Ndio, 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 ndio.
Matokeo yake yeye badala ya kufundisha madhehebu yake anaanza kushambulia madhehebu za wengine.
Na hapa ndio nia sasa. Masala ya nia.
Sasa hapo inakuja matatizo, kwa sababu haya masala inatakiwa kuzungumza na wanavyuoni.
Ndio.
Yeye anakuja anaanza kushutumu madhehebu za watu, madhehebu zingine za watu mbele ya awami nas, anawashawishi.
Wanavyoni. Naam. Kuna mijumuiko mingapi ya maulama wanazuoni waliobobea katika elimu ya Qur'an na Sunna ambao wanakutana wao kwa wao, wanayamaliza, wanayazungumza. Lakini kwa nini sasa hivi wanakuja kila mtu utafikiri alikuwepo katika mikutano hiyo, wanaanza kuingilia katika mambo ambayo sio muhusu shekhe?
Unajua kuna kitu hichi tumezungumza kabla kidogo kwamba mtu anataka apate ushindi tu yeye.
Naam. Ushindi.
Kwa maana hiyo Ibilisi anapata nafasi yake vile vile ya kumiminia zile ihaati zake za chuki na kuweza kuzua mambo ya uongo ili ashinde tu.
Chuki. Naam. Ili ashinde. Ndio maana tukasema siku moja shekhe, naam.
Anaweza kuchukua picha ya shekhe na shekhe wamekutana, hata kutengeneza picha anaweza, kisha kanashir.
Ndio. Kweli kabisa.
Na hapa tuna matatizo Waislamu, tuna matatizo makubwa sana.
Na Photoshop ya maneno, Photoshop ya picha.
Wallahi tuna matatizo makubwa sana.
La ilaha.
Allah mtukufu anatuambia kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Hatuhidi. Naam.
Enyi mlioamini, akikujieni fasik na habari ihakikisheni.
Antusi. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sisi tunashindwa kuhakikisha habari.
Moja kwa moja.
Kikiwekwa kitu tayari mara moja kinasambazwa, hata haijulikani wapi kimetoka.
Unshur tujar. Naam. Subhanallah ta'ala.
Ukimtaka wapi imepata, hawezi. Muhimu yeye apeleke tu. Amekuwa Muislamu, amekubali kuwa ni jisr ubur
La ilaha illallah. Apeleke tu.
ala akhbar kadhiba,
La ilaha illallah.
na hivi haikubaliki.
Naam.
Dini yetu nakwambia fatabayanu, hakikisheni kwanza, je, hichi ni kweli?
Ndiyo. Na hapa ndo linakuja swali muhimu kabisa Sheikh.
Kuna kitu muhimu sana hapa nataka kuzungumza Sheikh Rashid, katika masala ya ikhtilafu haya.
Tafadhali, tafadhali. Naam.
Muislamu hatakiwi kukubali kauli inayomtia doa Muislamu mwingine mpaka isikie kwa mhusika mwenyewe.
Allahu akbar. Rudia tena Sheikh hilo. Rudia tena.
Muislamu
Nataka macho yako yaone kamera ile.
hatakiwi kukubali neno la kumtia doa Muislamu mwingine mpaka alisikie kwa mhusika mwenyewe.
Allahu akbar. Shukran Sheikh, shukran.
Katika masala ya ahkam wanasema almuttahamu bari'un hatta tathbuta jariratuhu, mwenye kutuhumiwa hana kosa mpaka lithibiti kosa lake.
Naam. Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo mtu Muislamu mwingine anapokuja kutuhumu madhehebu mwingine au kutuhumu Muislamu wa madhehebu nyingine, yeye anatuhumu, kosa bado halijapatikana kiuhakika mpaka mwenye anayetuhumiwa kubali kosa lake.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Fatabayanu antusibu qauman bijahala, musije mkawapata watu kwa ujinga.
Msije mkawasib. Naam.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkawa wenye kujuta kwa mtakayoyafanya.
Nafatu. Naam. Allahu akbar.
Kwa hivyo tuhakikishe kwanza, khilafu nyingi Sheikh Rashid ni khilafu lafdhi.
Ni lafdhi tu.
Khilafu lafdhi kitu gani? Khilafu lafdhi, nitakupa mfano mdogo uweze kufahamu.
Naam. Tafadhali Sheikh.
Tulikuwa Zanzibar pale tunasomesha,
Ndio.
tulikuwa na wanafunzi kutoka Kongo, Lubumbashi.
Naam.
Siku moja wanafunzi wale walichelewa kufika darasani, wakaitwa wakaulizwa, vipi nyinyi mbona mmechelewa kufika darasani?
Naam. Naam.
Wakasema sisi tumechelewa kwa sababu tulikuwa tunagoma. Basi akawa sasa vipi mtakwenda darasani? Tunakwenda darasani. Wakaruhusiwa kwenda darasani, kisha kakaa kuzungumza, vipi wanafunzi watakugoma? Wakanijia wakaniuliza, vipi wanafunzi? Wakati ule nilikuwa ni mushrif qism dakhili, nashughulika na mambo ya dakhilia huku.
Mashallah. Naam.
Vipi hawa wanafunzi? Nikamwambia wanafunzi wanatoka wapi? Sema wanatoka Kongo. Nikamwambia shekhe, hawa kutoka Kongo wakisema tunagoma, maana yake tunapiga pasi.
La hawla quwwata billah.
Yaani wamechelewa kuingia darasani kwa sababu walikuwa wanapiga pasi.
Wanapiga pasi.
Sio hiyo maana ulifahamu wewe.
Wamegoma, wamekataa, wamenini.
La la la.
Naona ikhtilaf lafdhi.
Kwa maana hii khilafu maanawi.
Naam, naam, naam.
Hapa khilafu maanawi.
Ndio, ndio, ndio.
Tamko moja lakini kila mmoja na maana yake anakusudia.
Naam, naam, naam.
Haya pia yapo katika Uislamu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio maana hapa Sheikh Hafidh Al-Sawafi, samahani kwa sababu ya wakati, tungependa kujua
Ushasikia? Na kuna kidogo nieleze khilafu lafdhi ni kinyume na hivi.
naam. Ndio.
Kinyume na hivi. Kwamba kitu kimoja lakini kila mmoja akizungumza kwa lafdhi yake. Kuna tofautiana katika matamshi lakini kitu ni kimoja.
Ndio. Lakini wanakusudia kitu kile kile. Ndio, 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 ndio.
Imefahamika vizuri kabisa.
Sana, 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 sana. Na sasa kabla ya kwenda katika mapumziko nitakuacha na swali alafu utalijibu inshallah baada ya mapumziko mafupi.
Biidhnillah.
Baada ya kuzungumza haya Sheikh, labda tungeweza kumsaidia ndugu yetu mtazamaji na kumsaidia vile vile nipate kuelimika kupitia Sheikh Hafidh Al-Sawafi, kujua adabu za kutofautiana na adabu za kujadiliana baina Muislam na mwenzake Muislam. Lakini haya tutayajibu inshallah taala baada ya mapumziko mafupi. Na ndugu yangu mtazamaji, kaa hapo, nafikiri labda umehamasika kuendelea na kipindi hichi adhim, kipindi cha Sheikh Hafidh Al-Sawafi akizungumzia ikhtilafu na khilafu. Kaa hapo hapo, bado Sheikh Hafidh ana mengi ya kumimina na atanyesha mvua yake hapa katika Istiqama inshallah taala. Kaa hapo, kana chini yako cha Istiqama, turudi baada kidogo.
Maisha.
Sheria ya Islamu ni kheri isiyo.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu ya tatu ya kipindi hichi ambacho kinakwenda kasi kabisa. Natamani kiende polepole tupate kuchukua mengi kupitia Sh.Haafedh Al-Sawwafi. Sheikh Hafidh Sawafi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sh.Haafedh Al-Sawwafi, nakumbuka katika kisa kizuri kabisa hapo zamani walivyokuwa watu wana husni dhann, wakifanyana dhana wao kwa wao, dhana njema na kusudia. Alikuwepo mwalimu mmoja ambaye alikuwa na wanafunzi wake ambao kila siku alikuwa amewapa uniform ya kuivaa, kila mmoja lazima awe na kanzu na kofia. Siku hiyo walimu au wanafunzi wakaja bila kofia, lakini angalia hikma ya mwalimu akamwambia mtaingia peponi lakini bila kofia nyie. Sasa nafikiri nani husni dhanni, dhanna nzuri baina ya Waislamu leo inahitajika namna gani Sheikh, hapa hasa tunapozungumzia adabu za kutofautiana na adabu za kujadiliana?
Naam, dhanna ni kitu kibaya sana,
Naam. Ndio.
na Muislamu siku zote anatakiwa achunge dhanna yake. Kitu chochote kina uwezekano ndani yake, basi dhana njema itangulize, asitangulize dhana mbaya.
Naam.
Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathira min adh-dhann inna ba'dha dhanni ithm,
Naam.
enyi mlioamini jiepusheni sana na dhanna, kwani hakika baadhi ya dhanna ni makosa.
Makosa.
Hapa kuna ta'lil, baadhi ya dhanna ni makosa, lakini nahi kosa nini, katazo la Allah mtukufu ambapo hapa linapatikana kosa, ijtanibu kathira min adh-dhann, jiepusheni sana na dhanna.
Ndio.
Ikiwa kujiepusha sana na dhanna unaingia katika kosa.
Hapa anasema epukeni na dhana nyingi. Naam.
Dhanna nyingi ujiepushe nazo.
Ndio, ndio, ndio.
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Imam Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala anatuambia, iyyakum wadhanna
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Allahu akbar.
walhasad walbaghi fa innahu la hadha fi alislam liman fa'ala dhalik wala hadha fi alislam liman kana indahu ihda hadhihi alkhisal.
Aha. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha.
Tahadharini sana nyinyi na dhanna na uhasidi na uadui, kwani hakika hana nafasi katika Uislamu mwenye kufanya haya matatu,
Na wadui. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
wala hana nafasi katika Uislamu mwenye kuwa na moja katika haya matatu,
Subhanallah ta'ala. Hata moja.
hata moja.
La ilaha illa Allah.
Ukiwa hasid au kuwa na baghi, we kazi yako ni uadui dhidi ya wengine, au kuwa na dhana mbaya, we kila kitu dhana mbaya.
Subhanallah.
La.
Lizingatie sana ndugu yangu mtazamaji.
Na katika hadithi nyingine anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, jihadharini sana na dhanna, kwani dhanna ni hadithi ya uongo, tena hadithi ya uongo sana,
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar. Allahu akbar. Akdhab.
akdhabul hadith. Kwa hivyo usiweke dhana mbaya kwa Muislamu mwenzako,
Mubalagha. Au kwa kundi la Waislamu wenzako.
wala usijaribu kufahamu mafundisho yake kwa ufahamu wa madhehebu yako, utakosea, utamkosea.
Kweli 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 kweli. Yafahamu kutoka kwake. Naam.
Kama sasa tumetoa mfano hapa, ukifahamu maana ya kugoma kwa alivyofahamu unavyotaka wewe, utamtia makosani, lakini kwa maana alokusudia yeye ana makosa, hana makosa.
Ndio. Utasalimika. Kweli. Hana makosa. Hana makosa, hana makosa. Sasa adabu za kutofautiana na kuhtalifiana, Sheikh.
Kwa hivyo adabu za kutofautiana kwanza ni kuheshimiana katika kutofautiana.
Jazakallah khair.
Itakapokuwa tufahamu kwamba Waislamu kiasli makusudio yao ni ikhlas kwa ajili ya Allah mtukufu.
Allah. Kila mmoja anataka pepo, kila mmoja anataka ridha ya Allah.
Kila mmoja anataka pepo, kila mmoja anataka ridha ya Allah mtukufu, na rehma za Allah mtukufu wasia.
Ridha ya Allah. Kila mmoja anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, taban.
Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah mtukufu haangalii sura zenu wala haangalii miili yenu.
Naam.
Anachoangalia Allah mtukufu kitu gani?
Alqulub.
Inna yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, nyoyo zenu na matendo yenu mnayofanya ndio kinachoangaliwa na Allah mtukufu.
Naam, wa amalikum. Naam. Allahu akbar. Naam, naam.
Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah mtukufu na moyo uliosalimika. Uliosalimika na kitu gani?
Naam.
Kibri.
Ndio.
Uliosalimika na kibri.
Sana.
Kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
anatuambia mtume wetu Muhammad sallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, Hatoingia katika pepo kabisa yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ya kiburi.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Akaulizwa kiburi ni kitu gani? Akasema ghamtu nasi wa batarul haq,
Batrul haqq. Naam.
ni kudharau watu na kuipiga kumbo haki, kuifanyia ujeuri haki.
Quick. Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo kiasli Muislamu anakuwa na ikhlasi kwa ajili ya Allah mtukufu. Hata katika tulotofautiana kiasli, kila Muislamu anamkusudia Allah mtukufu.
Ndiyo. Labda hapa Sheikh Hafidh hapa labda imefika nafasi ni vyema kabisa kuyataja maneno ya Imam Nur As-Salimi katika kuwakubali wenzake.
Na kutofautiana kwetu, naam.
Naam.
Imam Salimi rahimahullahu ta'ala anasema wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadatihim wa i'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna.
Hapa muhimu sana ya maneno hapa. Naam. Naam. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Na sisi hatuwataki waja zaidi ya kuitakidi jumla hizi mbili, shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah.
Mbili. Allahu akbar. Laiti watu wote wafahamu. Sallallahu alayhi wasallam.
Yoyote atakayeleta jumla hizi mbili, yoyote atakayeleta jumla hizi mbili, sawa, tunasema ni ndugu yetu na kwa haki zake kamili tunapata.
Allahu akbar. Allahu.
Uislamu utakusanya Sheikh Rashid, Uislamu utakusanya zote madhehebu zetu, isitupeleke katika uhasama.
Naam, sana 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 sana. Ni madrasa, ni madrasa.
Ni madaris.
Naam, naam.
Sasa la kwanza uwe na
Tuheshimiane.
tuheshimiane katika kutofautiana na tujue kwamba kila mmoja anamkusudia Allah mtukufu katika.
Naam.
La pili, tuziache dalili zitupeleke katika haki, sio madhehebu.
Ndio, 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 ndio.
Sawa, ukubali haki kwa dalili, na dalili Allah mtukufu ametuwekea kwenye kitabu chake manhaj.
Kwa dalili. Naam. Sana. Manhaj.
Wallahi manhaj anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtiini mtume na washikilia mambo katika nyinyi.
Naam. Naam.
Washikilia mambo wanasema alulama wal umara,
Allahu akbar. Ndio.
alulama wal umara, wanavyuoni na
Wal umara. Wafalme, watawala.
watawala. Lakini katika hali ya tanazu, je, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, rejesheni kwa Allah mtukufu na kwa mtume.
Farudduhu. Allahu akbar.
Kujirejesha kwa Allah mtukufu,
Mtapozozana katika jambo.
rejesheni kwa Allah mtukufu na mtume.
Ina maana Qur'an.
Kulirejesha kwa Allah mtukufu ni kurejesha katika hukumu yake inapatikana kwenye Qur'ani, na kurejesha kwa mtume ni kurejesha katika sunna yake.
Allahu akbar. Sunna ambayo inaitafsiri Qur'ani.
Na sunna tafsiri ya Qur'ani. Hivi Allah mtukufu anaweza kuturejesha pahala ambapo hapana utatizo wetu hata siku moja?
Naam. Hasha lillah wakalla. Hasha lillah wakalla.
Kwa maana katika masuala ya khilafu tuache pembeni kwanza hizi kauli za wanavyuoni. Kwa hivyo katika masala yenye khilafu tuziache dalili zitupeleke, zituweke katika nafasi husika.
Sheikh Hafidh Al-Sawafi, ni wakati gani ambao neno la muhusika linathibiti?
Wakati gani neno la muhusika linathibiti?
Naam.
Wakati dalili zinapoeleza kwamba hii ndiyo haki.
Pale aliponena ndiyo penye haki haswa.
Wakati dalili zinapothibitisha kwamba hii ndiyo haki.
Basi hapo inakuwa tayari jamaa imemthibitikia kwake haki. Sasa huyu aliyothibitishiwa na mwenzake haki, wajibu wake afanye nini Sheikh?
Wajibu wake yakubali. Imamu Salimi rahimahullahu ta'ala anatuambia fakullu shay'in wasi'un jahaluka bihi thumma ra'aita haqqahu dhaqan bihi,
Allahu akbar.
kila kitu ambacho ujinga wake una nafasi kwako, kisha ukaiona haki yake, ujinga huna nafasi tena.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na Allah mtukufu anatuambia ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wenye kuadhibu mpaka tupeleke mtume.
Allahu akbar. Hujja.
Mtume kazi yake nini?
Kubainisha.
Kubainisha, kusimamisha hoja.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo illa ni ile ile, hoja ikisimama ujinga huna nafasi tena.
Kwa hiyo at-taali wat-takabur ala al-adilla huwa kibr.
Kibr, mtihani mkubwa sana Sheikh, ni mtihani mkubwa sana,
La ilaha illa Allah. Unaikataa kwa sababu ya kukataa tu.
kwa sababu tukaisema fulani au kwa sababu imekuja kutoka kwa fulani.
Subhanallah ta'ala.
Wallahi, Imam Abu Sa'id al-Kudami rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu anasema walhaqu maqbulun wa in kana min shaqiyin
Kudami. Amin. Allahu akbar.
walbatilu mardud wa in kana min sa'idin,
Anasema
haki ni yenye kukubalika hata kama itoka kwa mtu mwovu,
Ni haki.
Ni haki, na batili ni yenye kukatalika hata kama inatoka kwa mtu mwema,
Naam. Na Mtume anasema alhikmatu dalatul mu'min fa ina ma wajada fa huwa haqqu biha.
fahuwa haqu biha.
Na ikiwa kwa mjinga, kwa mwehu, kwa nani?
Ndio Allah mtukufu anahutubia shirikina, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Allahu akbar.
Kwa nini sisi Waislamu hatupiani nafasi kama hii?
Kwa nini tustahamiliani?
Insaf
Insaf. Inna Allaha ya'murukum bil adli.
bil adli, uadilifu.
Naam, naam.
Wa idha qultum fa'adilu,
Walau kana la. Naam.
na mnaposema mwe waadilifu kwa hali yoyote ile.
Allahu. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo katika masala ya khilafu au ya ikhtilafu, ikitokezea watu kuyazungumza, ziachwe dalili ziipeleke haki nafasi yake bila kupendelea.
Nafasi yake ya naam, na kati kwa kati uone wapi haki ipo ifate.
Fuata haki.
Jazakallah khair Sh.Haafedh Al-Sawwafi, barakallah kwa hayo ulifikisha na akujaze kila la khairi. Lakini pia Sheikh, nakuja hapa swali, vipi inaweza kuwa jambo ambalo wanaliona watu wa kawaida kwamba hilo ni tofauti, kumbe sio tofauti?
Jambo wanaona watu kama ni tofauti, lakini kwa hakika hakuna tofauti ndani yake. Hii inaitwa khilafu lafdhi,
Naam.
ni kutofautiana katika matamko. Kila mmoja anashika hili tamko kadha, huyu anasema la, maana ni hii.
Maana yake kadha. Naam. Labda ungemsaidia mtazamaji kwa mfano Sheikh.
Kwa mfano tuchukue maana ya kufru,
Kufuru, ukafiri.
ukafiri.
Naam.
Ukafiri unakuja kwa maana nyingi. Unakuja ukafiri kwa maana shirki, unakuja ukafiri vile vile kwa maana ya kufru neema, ukafiri wa neema, ambao huu maana yake si ukafiri, si ushirikina.
Ndio, ndio, ndio. Haumtoi mtu katika mila. Naam.
Akatokezea mtu akatofautiana na mwingine katika kosa kwamba hili ni kufru au si kufru. Mmoja akasema ni ukafiri, mwingine akasema si ukafiri.
Na neno ni lile lile.
Wakatofautiana wote katika jambo moja lile lile, lakini kila mmoja baadaye akija kiulizwa kuhusu kufru neema akakubali kwamba ipo kufru neema.
Naam, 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 naam.
Umefahamika?
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo inapatikana tofauti katika matamko, lakini kimaana kusudiwa baadaye wote wanakubaliana, inakuwa ni khilafu lafdhi.
Naam. Na ukiangalia hata watu wa kawaida Sheikh wanalitumia hili neno inapokuwa labda kimepakuliwa chakula kingi kwa watu wawili alafu kenda kutupa, jamani mnaikufuru neema, wanaisema hili neno.
Unasema
Lakini ukija katika mambo haya wana
ukimwambia huyu kafiri neema, anakwambia hapana, huyu si kafiri.
ameikufuru neema wanaisema.
Bado anasema kufuru neema.
Naam.
Sawa, inakubalika, lakini sasa unapokuja katika mustawa wa kitandhir wanakataa, inakatali, watu wanakataa.
Naam. Ndio. Subhanallah ta'ala.
Kwa maana wakatofautiana katika neno, katika maneno tofauti, lakini kusudio likawa ni moja.
الاختلاف في معنى النصوص، معنى النص.
Inawezekana nafsi moja wakatofautiana katika makusudio yake.
نعم.
Tutakuja masala ya istidrak sala.
Ndio, ndio, ndio.
Imekuja hadithi moja, wanavyuoni wote wanategemea hiyo hiyo, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu,
Naam, naam. Naam. Fatimu. Naam, naam, naam.
utakachokiwahi kisalini, kitakachobakia
Kitakupiteni? Kilipeni au kidhini kilichopita.
kilichopita, fatakum, kilichopita.
Naam.
Wako walofahamu kwamba khitabu ni yule mhusika, kwa maana utakachokiwahi katika sala yako wewe unayesali, ukisali, na kilichokupita ukitimize, kwa maana kilichobakia.
Ndio. Aha.
Na kwa walofahamu la, maana yake utakachowahi katika sala ya jamaa ya imamu, sio sala yako, katika sala ya jamaa husika uisali, kilichokupita ukitimize.
Ndio, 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 ndio. Jamaa.
Kwa hivyo tofauti hizi zinapelekea watu kutofautiana katika kudiriki sala.
Lakini hapo ndipo katika itari rahma.
Hii ni khilafu rahma, sawa, inakuwa nafsi moja ni hii, lakini sasa mmoja amefahamu kwamba maamuma anachokisali pamoja na imamu ni mwanzo sala yake.
Naam, naam, naam. Ndio. Ndio.
Imamu akitoa sala anatimiza mwisho wa sala yake.
Ndio.
Mwingine anafahamu la,
Ameanza mwisho, atakuja kule pacha mwanzo.
alipokuja
Naam.
alichokiwahi ni cha mwisho wa sala ya jamaa.
Ndio.
Na kile imamu akitoa salamu anatimiza cha mwanzo kilichompita.
Naam, naam.
Sawa, ni
Mfano aliyowahi rakaa, kwa sababu mtazamaji hawezi kutuelewa, aliyewahi rakaa ya pili ya salatu dhuhuri, huyu ameanza sala yake kuanzia rakaa ya pili, akija kulipa atalipa kuanzia ya kwanza hadi ya pili, ndivyo sawa?
hii kwa mwenye kufahamu kwamba kawahi sala ya jamaa.
Naam, naam, naam.
Wa pili aliyofahamu kwa sala yake anaitakidi kwamba kile anachokisali ndio raka yake ya mwanzo yeye.
Ndio mwanzo, ya tatu ndio ya mwanzo.
Ya kwanza kwa upande wake yeye, imamu kwa tatu ya mwanzo.
Naam, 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 naam. Ndio, ndio, ndio.
Akitoa salamu yeye anasali ya pili, anakaa tahiyatu, halafu anasimama anasali ya tatu ya mwisho, anakaa tahiyatu ya mwisho na anatoa salamu. Yaani anatimiza kilichobakia.
Subhanallah taala, subhanallah taala.
Nas ni moja, lakini tofauti za ufahamu wa nas.
Ufahamu, naam,
Hii hakuna tatizo lolote ndani yake, kwa sababu Allah mtukufu anaangalia nia zetu, haangalii madamu una dalili thabiti nzuri kabisa, hakuna tatizo lolote katika hilo.
kweli kabisa. Naam. Imefahamika na wanazuoni. Naam. Sasa Sheikh, katika swala la mwisho ambalo nakuomba liwe lina ufafanuzi na lina changamoto nyingi sana ndani yake na ni kubwa katika jamii ya Kiislamu.
Naam.
Vipi leo Muislamu pamoja na changamoto za majadiliano, mizozano, ubishi, ikhtilafu na khilafu, ataweza kuepusha nafsi yake athari za yote haya?
Unajua katika Qur'ani tukufu Allah mtukufu anatuambia la yukallifullahu nafsan illa wusaha, hailazimishi nafsi nje uwezo wake. Na ametuambia la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, hailazimishi nafsi isipokuwa kwa yale aliyoipa.
Maata. Naam.
Sawa. Na vile vile la taziru waziratun wizra ukhra.
Ukhra.
Kwa hivyo kwanza sisi tunakubali katika mashindano, mashindani sio mashindano. Mashindani.
Katika lafdhi pia. Naam.
Mashindano ni
Mashindano mengi, sindano nyingi.
ama mashindani na kushindana.
Naam. Naam.
Tunakubali katika mashindani ya kawaida kuwahusisha wachezaji kwamba hawa ndio lakini katika masala ya dini hatukubali.
Naam. Wachezaji 11 wa mpira.
Kwa nini?
Naam.
Kila kitu kina mukhtasin.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Waislamu masala haya yenye mizozo ya kimadhehebu wajaribu kujiepusha nayo kadra al-imkan.
Hapa tunazungumzia watu wa kawaida, alawam an-nas.
Wote amati nas yakiwajia wawaachie wale wanaohusika na haya masala, mashekhe wenyewe waambie wayazungumze wao, wayajadili wao, na mmoja anayetaka kufuatilia aziache dalili zimpeleke katika haki bila kupendelea, avute kile upande dalili zake aziangalie vizuri, ana maulizo aulize.
Naam. Wajadili wa hao. Naam. Ndio, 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 ndio. Ni kama vile unawaambia Waislamu wote wakae kati kwa kati kwanza, aitafute dalili, haki kwa dalili, ili aweze kuifikia, ajue anakwenda wapi. Ni hayat mataf, mwishowe siku ya mwisho atakayeulizwa kuhusu yale ya itikadi yake au fiqh anayofuata ni yeye, ataulizwa na Allah yeye. Kwa hiyo anafuata nini ndio swali.
Ni yeye. Huwezi Sheikh Rashid kuulizwa kwa elimu yangu unaojua mimi, wala huwezi wewe kuabudu kwa elimu unaojua mimi.
Naam, kweli.
Wote utaabudu kwa elimu yako na mimi nitaabudu kwa elimu yangu.
Naam, naam.
Utaulizwa wewe kwa elimu yako, nitaulizwa mimi kwa elimu yangu.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hata katika masala siku ya Kiyama, madha amila bima alim,
Allahu akbar. Shukran Sheikh. Ndio.
sawa, la bima alima ghairu.
Naam.
Kila mmoja ataulizwa peke yake
Kile alichokijua je, alikitumikia au la?
alikifanyia kazi.
Alifanya kazi? Naam.
Sawa. Hii ni misingi muhimu sana.
Na hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwenzake.
Hubei mzigo mwingine kabisa kabisa.
Naam.
Sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujiepusha na masuala ya khilafu haya, kwa sababu ni mizozo hewa inakuja mengine. Mengine tuongee katika masala hata huyafahamu makusudio yake ndani yake ni makusudio wa kitu gani. Sawa. Maana unafika pahali mtu hajui hata kama lugha imeumbwa, atakuja kuzungumzia masala ambayo mazito juu yake.
Ndio, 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 ndio.
Au sio kwamba hajui, lakini bado yani hajafikia ile elimu ya kuweza kujua. Sio kwamba hajui, anajua, lakini hajafikia elimu ya kuweza kufikia kile ambacho sawa.
Istinbat al-ahkam, kuzungumza. Naam.
Ala kuli hal, nafikiri ni kitu kiko wazi kabisa.
Wazi.
Waislamu wasifanye masala haya kwamba ni ushabiki. Si masala ya ushabiki, si masala ya ushabiki.
Naam.
Ikiwa kuna tofauti, watu wametofautiana, waachwe mukhtasin wale.
Hapa Sheikh, utaizungumzaje aya katika kitabu cha Allah inayosema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun? Kwa kumalizia.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shamaliza kila kitu haya.
Hebu tuambie Sheikh kidogo. Tupe mawaidha Sheikh.
Waulizeni watu wa kumbukumbu, watu wenye kujua, ikiwa nyinyi hamjui.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Yaani kitu ambacho huna elimu nacho usikiingie.
Ndio.
Na katika nyingine wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate jambo huna elimu nalo.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Kwa maana hiyo hawa wanakuja wakachochea chochea masala hizi za khilafu.
Pasina kuwa na elimu.
Pesa kwa wengine hata wana elimu, wengine wana elimu, lakini lengo lao ni kushawishi, ni kuvuruga watu fahamu zao.
Subhanallah ta'ala. La ilaha illallah.
Sawa, hawana jingine.
Unawaambia nini watu wa hivi Sheikh? Ittaqullah.
Naomba ittaqullah, mcheni Allah mtukufu, mcheni Allah mtukufu. Alilmu amana, elimu ni amana.
Naam. Ndio, ndio.
Sawa, rubama jahilta maalima ghairuk, huenda pengine hukijui kitu ambacho anakijua mwingine.
Akid. Anakijua mwenzako. Naam.
Sawa, chukueni mfano katika Qur'ani, katika Suratul Kahf,
Nabiullah, nabi min al-anbiya.
Nabiullahi Musa ala nabi min ulul azm, na ule abdun Allah mtukufu allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha elimu tu maalumu.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Huyu mja ana elimu ambayo Nabii Musa
Hana. Hajapewa.
hajapewa.
Naam.
Huyu kapewa neema ya elimu ambayo huyu hajapewa,
Allahu akbar. Allahu akbar.
akajua mambo ambayo huyu hajafikia kuyajua.
Alafu zingatia namna gani Nabii Musa alikuwa na heshima kwa mwalimu wake.
Anakuwa na heshima kwa mwalimu wake, na vile vile anatekeleza wajibu wa elimu yake, anatoa makosa katika anaona kwamba ni makosa kwa mujibu wa elimu yake.
Naam. Ndiyo. Naam. Tuko wapi sisi na mafundisho haya Sheikh?
Sawa, yoyote hayo sawa,
Naam.
anampa dharura
Allahu akbar. Allahu akbar.
mpaka anafika pahali hadha firaqu baini wa baini.
Hadha firaqu baini wa baini. Naam, naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa maana hiyo kila mmoja anajua mambo, pengine mwingine hayajui. Kila mmoja anatekeleza kwa mujibu alivyofikia katika elimu yake.
Jazakallahu khair Sh.Haafedh Al-Sawwafi, najua una mengi sana ya kuyasema, lakini kwa sababu ya wakati kipindi hichi kimekwenda pupa kwa namna ambayo kama anavyosema Sheikh wetu Nurdin Kishki kimetapapar hiki kipindi hadi tumeshtukiza kwamba kimevutwa chini ya miguu yetu bila kuhisi.
Nafikiri
Jazakallah khair. Nafikiri labda ndugu mtazamaji upata faida kubwa kabisa kupitia Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Hafidh Al-Sawafi ametoka kule Ibri hadi kufika hapa sio mchezo, kaja kumimina yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Tunasema jazakallah khair Sheikh Hafidh, umefikisha na Allah atajalia hayo na mengine umefikisha katika mizani ya mema yako, haki kwa dalili.
Haki kwa dalili na mkono kwa mkono hadi peponi.
Jazakallah khair Sheikh, hadi peponi.
Asante,
Hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo, ndugu mtazamaji, hadi tutakutana inshallah taala katika vipindi vingine vya Sheria ya Maisha. Kumbuka kwamba daiman bila sheria hauna maisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikimwambia Sheikh Hafidh Al-Sawafi, mkono kwa mkono, haki kwa dalili.
hadi peponi kwa dalili.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria.